Sema oye, nataka kasema nachukizwa kuona mwanamke amebeba ndoo kichwani. Nitahakikisha nitatafuta fedha kuleta kwenye miradi ya maji ili nione wakina mama wanachota maji nyumbani. Akasema mkipenda niiteni mama maji, mama maji Samia oye! Mama maji Samia oye! Wakina mama mpo? Embu wakina mama, kama kweli tuhakikishe tunalinda heshima ya Mheshimiwa Rais wetu, mwanamke mwenzetu Mama Samia, amiri jeshi mkuu wa taifa hili. Lazima tupaze sauti, lazima tufanye kazi kwa bidii kuhakikisha Mama Samia heshima yake inabaki pale, na wakati huo huo wanawake wa taifa hili tutakuwa tumejenga heshima kubwa sana. Ndugu zangu, hiyo kazi niliyoiona hapo, Wana Kanyegere, mnanisikiliza? Leo tarehe ngapi? Mwezi wa 7. Tarehe 14 mwezi wa 8 mwezi wa kwanza. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwezi wa pili, si ndio? Tarehe 30 mwezi wa 9 meneja wa maji mkoa anataka kuona mabadiliko hapa ya maji. Kufika mwisho wa mwezi wa 9, wana Kanyegere mtaona mabadiliko. Hilo bomba litafukuliwa, litawekwa lenye kipenyo cha kutosha idadi ya watu tulioko hapa. Mwantona oye! Mwantona oye! Huo ndo ushawishi wa Mwantona. Mwantona akaniambia, naibu waziri, ni kweli tunashindwa kupata mabomba? Nikamwambia tulia, mimi ni mama, najua uchungu wa kubeba ndoo kichwani. Lazima tuhakikishe wakina mama tunafungulia mabomba majumbani, na tutakaporekebisha huo mfumo mzima wa huo muundombinu wa bomba kuu, wakina baba, wakina baba we, wakina baba nguruma, mmetisha. Wakina baba tuvute maji nyumbani. Wakina baba, ngoja nipunguze sauti. Mnapenda kuachwa kitandani saa 9? Uoni mnajidhulumu? Maana kale ndo kamda kenyewe, au sio? Wakina baba oye! Wakina baba oye! Wakina mama, wakina baba wamekubali watatuvutia maji majumbani. Na hapo tutamfurahisha Mheshimiwa Rais wetu. Mama maji wa Tanzania tutamfurahisha kuona kwamba haoni mwanamke kabeba ndoo kichwani. Atakapokuja ziara kututembelea Mheshimiwa Rais, hatutaki kuona mwanamke amekosa kwenye kikao eti hajarudi kutoka kutafuta maji. Hapana. Tunataka kuona wakina mama tunakuja kumpokea Mheshimiwa Rais kwa kishindo, na tumuombee sana. Wakina mama sisi si ndio waombaji? Na sisi watu wa Mbeya kuomba si ndio wenyewe? Hebu tumuombee mama, tumshushie maombi mama awe na afya njema.
Tatizo lenu la maji tutalitafutia ufumbuzi kwa pamoja. Injinia Maryprisca Mahundi juzi wakati anasema anatembelea kuja kutembelea ziara ya wanawake, nikaambia dada yangu na kuomba pitia angalau dakika moja tu pale Kanyegere, wana tatizo kubwa sana la maji. Maryprisca oye! Maryprisca oye! Samia oye! Ndugu zangu wa Kanyegere, matatizo yenu ya maji Mama Samia amewasikia. Mama Samia alipita hapa Kiwira kipindi cha kampeni, kweli si kweli? Alisimama pale Kiwira akawaambia ndugu zangu wa Kiwira, akatoa ahadi mbili. Kwanza alitoa ahadi ya maji, akasema tatizo la maji tutalimaliza. Alisema hakusema? Akasema pia tatizo la kituo cha afya tutashirikiana na mbunge wenu tutalimaliza.
Niwahakikishie ndugu zangu wa Kanyegere, ndugu zangu wa Kiwira, kwa pamoja tutaweza. Mimi Anthony Mwantona nimekuja kwenu kuwaletea habari. Mimi peke yangu nimekuja kuwaletea habari. Habari ninayowaletea ni kwamba giza haliwezi kutoa giza, bali nuru inatoa giza. Figisu haziwezi zikatoa figisu, bali upendo unatoa figisu, si ndio? Shirikianeni kwa pamoja. Mnanielewa ndugu zangu? Siasa zimekwisha. Mimi ni mbunge wa vyama vyote, ni mbunge wa CCM, ni mbunge wa Chadema, ni mbunge wa ACT Wazalendo, ni mbunge wa vyama vyote vilivyopo hapa kwetu Kiwira. Saa hizi tuangalie maendeleo, tusiangalie kugombana. Tutachoka sana, hatutapata maendeleo. Mnaelewa ndugu zangu? Shirikianeni kwa pamoja, tuweke
Tupo kikazi Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Jemedari Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Tumemaliza siasa, tuko kazini. Sisi tunapotoa huduma hatutaki kuuliza itikadi yako ya kisiasa, sisi tupo kikazi zaidi. Nimpongeze Mheshimiwa Mwantona kwa kunialika niweze kushirikiana na ninyi kuona tunaezeka lile jengo letu la zahanati. Jana nilimwambia nitalipa kidogo kidogo pale kwa Eliud, nikasema nitalipa kidogo kidogo, lakini mwana mama mimi ukiniangalia wakulipa kidogo kidogo jamani. Ndugu zangu wana Kanyegere, mimi ni mama wa kazi. Tunaelewana? Mimi ni mama wa kujiongeza. Tunaelewana? Nataka nimfanyie surprise Mwantona. Kakaangu
Kawaidi nini? Nikasema tutasaidiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba bati pale linapigwa. Pia nimshukuru dada yangu Maryprisca, nilipomwambia kwamba watu wa Kanyegere wamepiga mbao hawana bati, akaniambia Mwantona, nakuja kukuchangia bati 100. Mama Maryprisca oye! Maryprisca oye!
wa maji nawarudia nyie. Wataalamu wa maji, ofisi ya wilaya iko wapi? Njooni hapa. Ofisi ya wilaya ya maji, na mzee njoo. Maana uzee nao dawa. Hakikisheni mnashiriki vema kuangalia vyanzo vya uhakika. Nimeambiwa chanzo hiki kuna mradi una chanzo kikubwa cha maji, maji yanachukuliwa machache. Design, tushauriane vizuri kitaalamu. Muda wa janja janja umepita, sasa ni kazi. Mnanielewa? Mimi huwa sina masiara na mtu ambaye hayupo tayari kuleta matukio chanya. Ukipewa ofisi hakikisha unafanya kazi, matokeo chanya. Hawa hawataki longolongo, wanataka maji bombani. Tuna vyanzo tuvitumie. Hivi huku Tukuyu na kwenyewe tulalamike vyanzo jamani? Vyanzo si tunavyo vingi sana. Hebu onyesheni huo utaalamu tunaowaita wataalamu. Tunahitaji kuona utaalamu wako kwenye matekelezo. Tunahitaji kuona design zenu rafiki. Na mchezo wa kumvizia DC anaenda ziara, mnafungulia maji, iwe mwisho leo. Nendeni.
Tunaiona kama ambao wameahidi. Lakini kingine, Mheshimiwa DC, ujue kwa huyu mama mitaa yote, kata zote azifahamu za huku za halmashauri ya Rombo. La mwisho niseme mama, chapa kazi, kura zako tunakutunzia.
Nafasi iliyopo sasa ni nafasi ya utambulisho.
Yupo mtendaji wa kata pale alipo apunge mkono.
Uongozi wa kijiji kwamba watusaidie kuibua chanzo ili tuweze kufanya maboresho ya huu mradi.
Umepokeaje hiyo?
Mimi naitwa Veronica Alphonse Kiando. Naitwa Veronica Alphonse Kiando. Nataka yani huku tuna kero ya maji, maji ya shida.
Studio unaweza ukapanda wakati tayari mambo yamekisha kuwa makubwa.
Kama mimi jana nilienda mtoni kwenye maji kunaitwa Salala, kuna mlima, nilibeba ndoo, nilikatika na kindoo kidogo juu, nilidondoka pamoja na ndoo mpaka nimeumia mguu na niuma.
Lakini mama mko safi. Nawashukuru sana MC wenu ndo anasogea upande mwingine. Mpigeni makofi kidogo jamani. Asanteni sana, mbarikiwe na gelegele dereva wangu. Studio jamani, kawashukuruni mama jamani, kwa muziki kidogo.
Kuna mambo mawili katika nani hii. Chanzo kwanza kilipokuwa kimetegwa, sawa, kina changamoto ya mmomonyoko wa ardhi. Mchanga unabomoka wakati fulani huwa unaziba chanzo. Tulivyokuja tukawa tumewasiliana kwamba tutafute chanzo kingine ili tuondokane na pia hiyo changamoto. Lakini tatizo la pili ni kwamba kwa mujibu wa design iliyokuwa inatumika wakati ule, hapa tukawa tumeishia na bomba la hili hapa ndilo lilikuwa limeishia upande huu la nusu inchi kulingana na design ya wakati ule. Lakini kwa sasa kumekuwa na changamoto kubwa kufuatana na kwamba idadi ya watu imekuwa ikiongezeka kwa kasi tofauti na wakati ule tunaujenga huu mradi. Huu mradi tuliujenga ukiwa na vituo vitano.
Naibu Waziri, na kufahamu kwa weledi wako. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya mwenzangu, kwa hiyo tunafahamiana siku nyingi na tunajua kazi yake. Kilio cha wananchi wa Rungwe kila unakopita ni maji. Kilio ya pili barabara, tutamtafuta wa barabara. Lakini leo tuko na Maryprisca mama anayetaka kutua ndoo kina mama wa Rungwe. Sasa kazi hii ametumwa na mama. Kuna mama ambaye anaitwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tupunge mkono juu wanaosema Mama Samia katika sekta hii ya maji tangu nimekuja hapa. Jambo la kwanza ni mpango mkakati ambao unatekelezwa na mamlaka zetu, hasa kwenye design ya maji. Tuna miradi mingi ambayo inafanyiwa kazi, miradi midogo midogo. Ili kuombe ili tutatue tatizo la maji katika eneo letu hili la Rungwe, lazima tuwe na miradi mikubwa angalau mitatu ambayo itatatua tatizo la maji kwa ajili ya wananchi wa Rungwe. Hii miradi midogo midogo inaongeza gharama na usimamizi, na wakati mwingine haina uwezo wa kutoa maji ya kutosha. Kuna miradi imetekelezwa na mamlaka za maji Mbeya na RUWASA. Changamoto ambayo nimeiona na ambayo inaleta malalamiko ni design kwenye vyanzo vya maji kule kwenye chanzo. Unakuta maji yanaingia kwenye tenki ni kidogo kuliko yanayohitajika. Hili limesababisha wananchi kuhangaika na maji huku kina mama wanatafuta maji. Mimi nikuombe kwa sababu umekuja hapa, uko na RM wa RUWASA iko hapa na watu wake, waje waangalie kwenye vyanzo. Tatizo ni vyanzo. Mimi nimeshavitembelea vyanzo kama vitatu na nimebaini tatizo ni maji kidogo yanayoingia humo. Na wakati mwingine kwa sababu ya hofu, ukisikia DC anatembelea, wanapita mapema huko, wanafunga sehemu zingine, huku kwingine maji yanatoka. Alafu wanaambia wananchi, semeni maji yanatoka kila siku. Hiyo ni mbaya sana, na mimi sitakubali, nitakuwa napiga watu pini, kwa sababu maji ni haki, na Mama Samia amesema maji ni haki ya wananchi wa Tanzania. Mama Samia oye! La pili, nimshukuru Mheshimiwa mbunge na jembe hapa. Wakati mimi namuonaga napiga maneno kule bungeni, nilikuwa natamani mpeleke kwenye ile jimbo la kule nyumbani.
Kwa sababu anawatetea sana wananchi wa Rungwe. Tangu juzi alikuwa ananiambia, mkuu, lazima twende huko tukasikilize kero za wananchi kuhusu maji. Mheshimiwa Mbunge, tutafanya kazi kwa pamoja ili tuwasaidie wananchi wa Rungwe wapate maji. La mwisho, maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana siasa. Ukirudi nyumbani kwako ukilala, hamna CCM, hamna Chadema. Unalala wewe na mke wako. Tunaelewana jamani? Ukikosa maji, hamna CCM, hamna Chadema, hamna CUF. Maji ni maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mambo ya kituo cha afya, zahanati hayana siasa. Siasa yake ni utekelezaji tu. Tunaelewana jamani? Kuna kitu nimejifunza kwenye hii kata, nitapita. Mimi sitaki siasa, mimi nataka kazi. Mmesema hapa mnahitaji kituo cha afya. Taarifa nilionayo ni kwamba kila kijiji kinataka kuwa na kituo cha afya. Haiwezekani, sio sera yetu. Sio sera yetu. Kila kijiji inapaswa kuwa na nini? Na zahanati. Sasa na sio kuna ubishi, wengine wanasema na sisi tuna eneo, kijiji kingine nasema sisi tuna eneo. Hapana. Mimi na kamati yangu tutaamua, tutatafuta center, na hiyo kijiji ambacho kipo center tutatoa eneo na tutajenga kituo cha afya hapo. Mambo siasa, kila kijiji kinajenga kituo cha afya, hapana. Kata hii ni kubwa ya Kiwira, inahitaji kituo cha afya kikubwa. Kwa hiyo mkiendekeza siasa mtachelewa. Mtafanya nini? Mtachelewa. Siasa ukitaka kufanya, fanya siasa ya kwako tu, ya kutafuta mkate wako, chakula chako. Hayo mengine mtuachie, tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Saa hizi ilani ni moja tu, ni ya Chama cha ambaye hataki lazima atekeleze ilani ya Chama.
Tumetembelea tenki lingine hapa chini Kiwira. Nafikiri nitakuomba kama kuna uwezekano hii tenki hapa pia ulitembelea uliangalie. Sio mbali, ni hapa juu tu.
Tanki liko jirani ila chanzo kiko mbali sana.
Ndio chanzo kiko mbali, lakini tenki liko hapa, liko juu. Nasikia waliniambia alishakuja na waziri hapa. Nafikiri naibu waziri anaitwa nani? Sham alishatoa maagizo kwamba kirekebishwe miaka mingi kidogo.
Aligoma kupokea ule mradi.
Okay. Kwa hiyo tatizo lipo, nafikiri tutafute
Tunachoma kwa shida kama hivi mheshimiwa.
Machache.
Na 5. Ni mradi mkubwa ambao unahudumia vijiji vitatu, ikiwepo mji mkubwa wa Kiwira, mji mdogo wa Kiwira, wote wanategemea maji haya hapa. Vijiji jirani mpaka sasa.
Ilikuwa mnategemea
Mpaka sasa alifanyi kazi, tumekwenda direct baada ya kuona limekufa.
kwa linafanya kazi.
Kwa tumechukua maji moja kwa moja kutoka kwenye intake.
Okay.
Ya, kwa maana upungufu umekuwa mkubwa sana.
Okay.
Ndio. Unategemewa na vitongoji vijiji vitatu. Hiyo Mpandapanda ambayo ndio Kiwira yenyewe, Kiwira mjini, kijiji hiki tulichopo cha Ibura kwa sehemu ya nusu yake, pamoja na kijiji cha Irungu kwa nusu yake. Kwa hiyo changamoto ambayo imetukabili sasa hizi mheshimiwa ni kwamba mradi tanki limekufa. Tumejaribu kukarabati zaidi ya mara tatu, imeshindikana. Kwa hiyo upungufu wa maji umekuwa ni mkubwa na imefikia hatua sasa hizi wananchi tumeamua kujichanga changa kidogo. Baada ya kwanza issue imekuwa kubwa sana. Tuliamua kuwashirikisha RUWASA kwa hatua za mwanzo wametusaidia. Tumeenda nao vizuri mwanzoni. Tumeanza kwenye wamekuja kufanya evaluation upya ya mradi kwamba je, maji kama tunajenga tenki hapa maji yatafika kwa wingi, inaonekana maji yatafika kwa wingi. Lakini changamoto pesa hiyo wananchi tumechanga kidogo, lakini pia na wataalamu wa kusimamia. Kwa mfano pesa ya awali tumechache, tuna milioni kama 3 wananchi kwa ajili ya kuanza kujenga. Tunayo tayari na
Evaluation imefanywa na RUWASA na nyie na RUWASA.
RUWASA wenyewe, RUWASA wamefanya wenyewe RUWASA na hii hapa.
Shampatia tayari milioni 38.
Yeah.
Hii imefanywa na RUWASA na ofisi ya mbunge.
Wa Lowassa.
Chama cha Mapinduzi, na mimi serikali nampa hizi hela tukaezeke pale zahanati.
Shukrani sana mama yetu.
Kanyegere oye! Kanyegere oye! Sisi kama wizara, imani kubwa mliompa Mheshimiwa Rais wetu, si tunakumbuka Mama Samia alikuja kuomba kura huku, si alikuwa mgombea mwenza wa hayati baba yetu Si tulimkubali tukampa kura?
Tutulie sasa Wanyakanyagwa.
Si ndio maana katiba imemweka pale? Mambo yanaendaje huko? Mambo ni vizuri mno, si ndio? Tuendelee kujituma, tufanye kazi kwa bidii, tujilinde afya zetu. Tunapotoka kwenye mikusanyiko tuhakikishe tunanawa mikono na maji tiririka kwa kutumia sabuni, tujikinge. Tiba, wanasema kinga ni bora kuliko tiba, si ndio jamani? Kinga ni bora kuliko tiba. Sio mpaka tuje tuumwe tuanze kubebana mzega mzega. Tujilinde, tubaki. Mimi nimesema mabati 100 lazima yapatikane kwa haraka.
Mwezi wa 4 mwishoni.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo changamoto kubwa Mheshimiwa.
Kuhusiana na mbunge wenu. Karibu.
Kwa jina naitwa Regina Sakabenga nikitoka Busokelo. Na msifu mbunge wetu wakati wa kumchagua tukafikiri kama ni utani, kumbe tunafanya kazi iliyokuwa bora, na mtoto wetu ametulinda, ametuhifadhi mahali popote pale. Yani tunashindwa hata namna ya kuongelea kwa kazi aliyofanya nzito. Na tuna
Ko Kinyakyusa bagire kujoa ule bule?
Kinyakyusa. Nguti kyala ntulege umwanetu botukunsala twatege mbosi bengimba tusalie amali agakutulinda uswe twebakangale yani
Kolulu isirero.
tulino.
Maryprisca Mahundi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye mwaka 2020 alichaguliwa na wanawake wa mkoa wa Mbeya kama mwakilishi wao, na sasa amekuja kuwashukuru wanawake wa mkoa huu wa Mbeya. Na hii ni ziara ambayo imetuchukua takribani siku 6 hivi, ambayo mbunge huyu ameamua kwa dhati ya moyo wake kufanya kazi kwa vitendo, huku akiwatua akina mama ndoo kichwani na kudidimiza umasikini ambao walikuwa nao. Tulianzia katika wilaya ya Chunya, Mbeya mjini, Mbeya vijijini, Mbarali, wilaya ya Kyela, na sasa tunahitimisha ziara hii katika wilaya ya Rungwe. Nini dhumuni la mbunge huyu? Na hapa anasema.
Elimu Mungu aliyoruhusu nipate, nitashirikiana na ninyi. Na nitashirikiana na ninyi kwa matendo. Sitaongea tu maneno nikaondoka. Kila ninachoshauri nitashauri na kukiwezesha. Nikiamini nitawapunguzia makali ya nyinyi kuendelea kuhangaika namna ya kujiwezesha. Unapompata mwakilishi, anatakiwa akifika mbele anaenda kuwasemea changamoto zenu. Mimi ni mwakilishi wa wanawake, si ndio? Kwa hiyo nimepita mbele sasa, ninatafuta majawabu kwa ajili yenu. Haya yote ninayafanya, haya yote silali usingizi, ninatafakari kwa sababu moyo wangu una shukurani kubwa kwa kile mlichonitendea tarehe ya uchaguzi. Lakini nikasema haya majiko ya gesi ukilishalitumia mwezi hivi, hii gesi huwa inaisha. Na tafikiri tumewaona huko kuna maagent wanauza hii mitungi, si ndio? Basi nikasema lazima nitafakari, nisije nikawapelekea mama zangu mzigo, si ndio jamani? Nakupa jiko leo hii lina gesi, ukifika nyumbani tu ukiwasha ukaweka na kiberiti moto. Baada ya mwezi hii gesi lazima iwe imeisha kama kweli unapikia familia, si Ndio akina mama. Nikaendelea kutafakari kwa niaba yenu, nikasema nikiwapa hii zawadi ya kushukuru tu jiko haitoshi. Nikasema Mungu nisaidie, nikapate kibali katika watu ambao wanaweza kunisupport. Nimepata hicho kibali, namshukuru Mungu. Nimekuja na mitaji midogo.
Mbunge huyu anasema ule utaratibu wa yeye mpe yeye sasa ni mwisho. Anataka kila anachokipata anagawana na wanawake wenzake, na hataki kwamba wanawake hawa wa mkoa wa Mbeya kuwa swaiba na umaskini. Nini amewaletea? Kila wilaya alipopita alitenda mema. Kila mwanamke aliyehudhuria katika mkutano wake alipata jiko la gesi, kitenge pisi 3, nauli ya shilingi 100,000 ikiwa na mgawanyo ndani yake, huku 50,000 ndani yake, akiwahimiza wanawake hao wafanye ujasiriamali ili kujikomboa na umaskini. Lakini yote hayo kwa nini anayafanya?
Kitenge nimekiandika, tunakupongeza, tuko pamoja na wewe. Wakina nani wanasema hapo chini panasomeka wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hiki ni kipeperushi ambacho kina rangi za chama, popote ukivaa inaeleweka hiki kitenge ni wanawake wa mkoa wa Mbeya. Hata umpe mtoto wako anayesoma Dar es Salaam, akikivaa kule, ujumbe utaendelea kuenea. Wanawake wa mkoa wa Mbeya wako na Mama Samia, Mama Samia oye! Na hapo katikati nikachombeza kazi iendelee, kwa sababu akina mama tunachokitaka ni kuchapa kazi. Kwa sisi ambao mmetutuma tuwawakilishe, ikampendeza Mungu tukaongezewa madaraka, tutafanya kazi usiku na mchana kulinda heshima ya nyinyi mliotuagiza, na tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mama pale juu heshima yake inabaki kuwepo. Hapa majuzi mama akasema nitatafuta fedha kwa nguvu zote kuhakikisha mwanamke abebi ndoo kichwani. Akathubutu akasema natamani mniite mama maji. Kwa hiyo Mama Samia ni mama maji, na naibu waziri wa maji ni mama maji, na naibu waziri wa maji lazima niungane na wanawake wote mliotuma mimi nikawawakilishe, tuhakikishe Mama Samia anafanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo akina mama nimewaletea kitenge kama zawadi yangu ya kuwashukuru sana, lakini zawadi pia ya kuona tunamsemea Mama Samia vizuri.
Mbali na kuwashukuru wanawake hawa, lakini bado ametimiza majukumu yake ya unaibu waziri wa maji kwa kutembelea vyanzo vya maji, matenki pamoja na kuzungumza na wananchi, huku akisisitiza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yeye ni mama maji na atahakikisha katika kazi zake zote anamtendea haki katika kutimiza majukumu yake, na huku akiwapa tabasamu wanawake na wanaume wa Tanzania. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mbalizi oye! Mbalizi oye! Dorcas, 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 wanawake oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo anatujalia, na hata dakika hii zimebaki dakika chache takribani 34 kumaliza mwaka huu 2021. Lakini Mheshimiwa Kuwa sehemu ya usiku huu muhimu kwa wanambalizi, wana Mbeya DC. Na nimefurahi mko hapa na kiongozi wenu ambaye ni mkurugenzi wa mji mdogo wa Mbalizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hawa wakina mama wa Dorcas Twaweza ninawapongeza na ninawapenda sana. Nimekuja kwa upendo kama ambavyo niliwapokea kwa upendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyenipigia simu ni dada yangu, yuko pale nyuma. Alipopiga naona hakuwa na imani na majibu aliyoyapata, kwa sababu sikuchengesha, nilimwambia sawa, nitakuja. Naamini alijiandaa kunishawishi. Kwa hiyo sikumpa nafasi ya kunishawishi kwa sababu maalum. Sababu moja ni upendo wangu wa dhati kwa wanambalizi na Mbeya DC. Lakini sababu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni kiongozi wetu. Inawezekana wengi wakashangaa kwa nini tunasema mwenyekiti ni bosi wa naibu waziri, si ndio? Katika mifumo ya maisha, chama kwanza, serikali baadaye. Hapo ndipo utajua kwamba niko na bosi wangu, yeye ni chama, chama kiliposhinda kikaunda serikali. Kwa hiyo tunaanza na chama, chama tawala, Chama cha Mapinduzi kikaunda serikali pendwa inayoongozwa na Amiri Jeshi mwanamama mwenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kumekuwa na kasumba ya wabunge wengi wa viti maalumu kuwa waumini wa wanawake wapiga kura, lakini sisi wabunge wa viti maalum hatuteuliwi, tunachaguliwa. Tunachaguliwa na wanawake ambao wanatoka kwenye matawi ngazi ya chini ya uongozi. Wale wanakuja kuwawakilisha nyinyi ambao hamtupigii kura sisi. Kwa hiyo kwenye kila kata anakuja wanawake wawili wanakuja kutuchagua. Wale wanawake tunaamini ni nyinyi kwa sababu wanakuja kuwawakilisha. Kwa hiyo sisi wabunge wa viti maalum maana yake ni wabunge wawakilishi wa wanawake kwenye mikoa yetu. Kwa sababu ya kutambua hilo na baada ya kutambua kikundi cha Dorcas Twaweza ni kikundi cha wanawake, maana yake mimi ni mwakilishi wenu ndani ya bunge. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kukataa kuja kushiriki nanyi, na nzuri zaidi sikuwa mbali na Mbeya. Niko Mbeya angalau kupumzika kidogo tarehe hizi za mwishoni mwa mwaka kuweza kushiriki na familia yangu. Mimi naishi, ukimaliza tu huo mlima hapo, mlima Mbalizi hapo Iwambi, ndipo ninapoishi. Kwa hiyo nikasema lazima nije nishiriki na Dorcas Twaweza pamoja na kamati ya maandalizi. Wanawake oye! Dorcas oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyoona watu wamependeza, wamefurahi. Hili jambo ambalo limeongewa na mwenyekiti wa kamati, lakini vile vile limesemwa ndani ya hii risala iliyosomwa na msomaji mahiri kabisa mwanamama, ni jambo la ibada. Hongereni sana Dorcas Twaweza, hiki mnachokifanya ni ibada. Kwenda kuwaona wagonjwa, kwenda kuwaona wahitaji wa aina mbalimbali ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu ambaye amekamilika lazima awe na hofu ya Mungu, Lakini vile vile aweze kuthamini mwanadamu mwenzie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kitu kipo wazi, mimi niseme sitakuwa mbali na risala yenu namna ambavyo inataka mimi niweze kushiriki nanyi. Nitashiriki kadiri Mungu wangu atakavyoniwezesha, kwa sababu ni kesho pekee imebaki, tarehe 2 ni kesho kutwa. Basi kwa sababu mna 500,000, mimi sipendi kuongea sana jioni ya leo, zimebaki dakika chache, tunakwenda kupokea mwaka mpya kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Basi nyinyi mna 500,000 na mimi nitawachangia 500,000. Lakini kwa sababu mimi ni mama, ninafahamu uhitaji wa wenzetu. Nje ya 500,000 nitakwenda pale ndani kwangu, najua sitakosa viatu, sitakosa nguo. Basi nitashiriki nanyi pia kwa kuwaletea nguo, baadhi ya nguo nitakazozipata pale, lakini na viatu vya watoto kama vya 5 hivi nafikiri ninavyo pale ndani. Basi naamini nitakuwa nimeweza kushiriki vizuri sadaka ambayo wakina mama nyinyi wa Dorcas Twaweza mmeiandaa, na kwa sababu viongozi wenu wa kamati wanafahamu nyumbani kwangu walinifuata, basi na kesho karibuni nyumbani ili muweze kuwapa hiyo 500,000 pamoja na hivyo vifaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwa kuongea hivi nitakuwa nimeweza kujibu risala yetu, au sio? Na kwa sababu mwenyekiti wetu wa Dorcas Twaweza naiona sura ya tabasamu, naona nimekidhi. Lakini sijaja peke yangu, nimeweza kuongozana na wakina mama walioko hapa mbele na wengine wako huko. Niko hapa mbele yenu na mama yangu anaitwa Maria Nyagawa. Katika siasa hauwezi kufanikiwa ukiwa peke yako, lazima uwe na watu wa kukusaidia. Pamoja na jitihada za kaka yangu Hakimu, mwenyekiti wa wilaya, pamoja na jitihada za kaka yangu hapa, siasa lazima uweze kupata watu wa kukuvusha. Maria Nyagawa hajawahi kuniacha toka mwaka 2012 nilipokuwa nimeingia kwenye siasa serious, na mpaka dakika hii amebaki kuwa mzazi wangu kwenye siasa. Mama Maria, naomba upunge mkono.
Makofi mengi sana kwake. Safi kabisa. Asante.
Mama oye!
Oye.
Lakini niko pia na dada yangu ambaye anafahamu tumepambana kiasi gani hata tumeweza kufika hapa. Dada Dorini Bahati ni dada yangu, kwa kweli ni zaidi ya dada, na unavyomuona tunaelekea kufanana, lakini sisi hatujazaliwa pamoja, si ndio? Upendo wake unasababisha sasa tunaelekea kufanana, na wanasema kwenye maisha undugu kufaana na sio kufanana. Kwa hiyo wakina mama, wakina baba, tuendelee kushikamana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kuchukuliana. Hakuna aliye mkamilifu, hakuna anayejitosheleza, si ndio ndugu zangu? Unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini utatoka hapo nje kuslash bustani zako, tunamtegemea mtu aje akuwekee mazingira vizuri. Unaweza ukawa wewe ni mama mwenye kila kitu, lakini ukashindwa kufanya shughuli zote za ndani, utamhitaji labda dada wa kazi akusaidie, si ndio? Basi kwenye maisha tunapokuta wakina mama kama wa Dorcas Twaweza wanataka kufanya mabadiliko katika jamii, wanasema amshi na barizi. Basi ninaamini Amsha Mbalizi na itaendelea kuamka zaidi na zaidi. Leo hii mnaweza mkajiona mko wachache, ila kwa sababu ni sadaka, hawa watu ni wengi sana na ni watu wanaoweza kuleta faraja kwa kikundi kikubwa sana. Ninaamini hiyo sadaka ya tarehe 2 itakwenda kufuta machozi watu wengi sana. Bahati mbaya tarehe 2 nitakuwa safarini kwenda kutumika na mikoa mingine, hivyo sitaweza kushirikiana nanyi, lakini kupitia sadaka yangu nitakayowakabidhi viongozi wenu wa kamati kesho, ninaamini nitakuwa nimeshiriki. Asanteni sana, ninawapenda sana, niwatakie heri ya mwaka mpya 2022 dakika zitakapokamilika, lakini niwapongeze na turudishe sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuvuka 2021 muda utakapofika. Asanteni sana.
Ninaamini kabisa tuko hapa na hutatuacha turudi kama tulivyokuja. Iko jambo umelikusudia katikati yetu, lifunue na kulitimiza. Wewe peke yako e Bwana, tunaungana na malaika na makerubi, tunaungana na watakatifu we Mungu kukulitukuza na kuliinua jina lako, maana peke yako ni Mungu, hayuko mwingine astahilie kuinuliwa na kutukuzwa, wala wa kumlinganisha na kumfananisha na wewe. Ni wewe peke yako Mungu uliye hai. Ndiwe Mungu tangu zamani zote, kabla mbingu na nchi hazijazaliwa ni Mungu. Katika damu ya Yesu watoto wako tuko mahali hapa e Bwana, tunainua vinywa vyetu kusifu na kutukuza jina lako, maana tunajua ni wewe tu e Bwana. Katika jina la Yesu umetupa nafasi kuweko mahali hapa e Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya uzima na afya. Wewe hauko kama hao walioko huko nje. Wewe Mungu analo jambo jipya kwa ajili yako asubuhi ya leo. Anasema mawazo anayokuwazia wewe ni mawazo ya amani. Haijalishi shetani anawaza mawazo gani kwenye maisha yako. Kwenye Injili ya Yohana 10:10 Biblia yangu inasema siku zote shetani haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Maana shetani siku zote mawazo yake ni mabaya kwa ajili yetu, lakini yeye anasema mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, bila kujali upande wa pili wanawaza nini kwa ajili yako, bila kujali ng'ambo ya pili wanawaza nini kwa ajili yako, lakini mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Nikisikia neno hilo mimi nasikia amani ndani yangu. Sikiliza, usitembee umeinama, inuka mwanamke, jivike nguvu, tembea kifua mbele, jivike ujasiri. Kwa nini? Anayesema ni Mungu mwenyewe kwamba mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya kama unavyofikiri. Inawezekana walifikiri Israeli kwamba mawazo Mungu anayotuwazia ni mabaya, mpaka tumehamishwa, mpaka tumetekwa, mpaka tuko huku. Inawezekana walifadhaika. Mungu anawatokea kwa mara nyingine, anasema mawazo yangu sio mabaya. Nataka niseme na wewe, inawezekana kuna namna unapita, kuna mambo unakutana nayo mpaka unasema Mungu ameniacha. Huu ni Ukristo gani kama huu? Mbona wenzangu hawako kama mimi? Tunaabudu nao lakini hawakutani na haya. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Sikiliza neno la Bwana, mawazo ya Mungu ni mema kwako, pamoja na hayo unayokutana nayo, mbingu zinawaza mema kwa ajili yako. Moyoni mwako umevunjika moyo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mimi? Nini mimi? Na hili nini mimi? Na haya nini mimi? Kwa nini? Mungu ameona na haya, anasema mawazo yake ni amani kwako, wala si ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Yesu. Yeye hafanani na wanadamu, yeye ni wa pekee kabisa. Wakati wanadamu wanawaza mabaya, wanashangilia unaposhindwa, wanashangilia unapofeli, wanashangilia unapoinama. Yeye mawazo yake ni amani kwako. Yeye anakupa tumaini wakati duniani hakuna tumaini. Kwa majirani hayako matumaini, kwa wapendwa wenzio hakuna matumaini. Nasema kwa Yesu liko tumaini. Kwa nini? Yeye ndiye Bwana akinipigania, akinitetea. Wewe imani yako ilikuwa ndogo, ulikuwa umetetereka katika hilo, unaanza kusema huyu Mungu amemshindia katika hili, mbona mimi ni ndogo sana? Unajitia nguvu kwa Bwana, unasema Bwana Yesu asante, na mimi naamini na hili nitashinda. Hurudi nyuma, hukata tamaa, unaendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya wa mama, haleluya, haleluya mwanamke. Ndio maana Mungu amekuamini, amekupa familia hiyo. Ndio maana Mungu amekuamini, kakupa na mwanaume huyo. Ndio maana Mungu amekuamini, kakupa na watoto hao. Ndio maana Mungu amekuamini wewe. Kuamini asiwe huyu umekuwa wewe. Umejiuliza? Umejiuliza? Mungu amekuamini mwanamke. Napoteza nafasi yako kwa Mungu. Wewe ngesi, nafahamu kila ngesi. Kidogo tu kwenye kitano, umenikwaza. Kidogo tu wanapendelea. Kidogo tu wanataka tu wangekuwa fulani. Kidogo tu hawakuja kuniona. Kidogo tu nilipata shida, hawakunitembelea. Abakikuru bakasimu, wale wanawake ambao wakilia. Jamani, kuna wanawake wakilia hata tu kwenye msiba. Mwanamke akilia, akilia hata kama uko na machozi, hata kama ulienda tu kwa sanifu na kejeli kwamba nikaona, utalia tu. Utalia tu. Utalia tu. Mungu anasema anawataka hao ambao wanawake wale wakilia, wakiomba kwa ajili ya taifa, wakiomba kwa ajili ya kanisa, wakiomba kwa ajili ya familia, wakiomba, wakiomba, wanaume na wanaume wao hawatakaa, hawatastahimili, watachuruzika machozi. Unajua wanaume wagumu kulia. Mwanaume akilia, yaani mpaka mwanaume akilia, hey, pana kazi. Biblia inasema angalau wachuruzike tu hata machozi. Kwa sisi tukilia watachuruzika. Tukisema Mungu hatukati tamaa, pamoja na haya tunakupenda. Tukiomba kwa ajili ya ndoa zetu, tukiomba kwa ajili ya watoto wetu kwamba Mungu hatukati tamaa, tukiomba kwa ajili ya taifa letu kwamba tumekataa korona Tanzania, Yesu tumekataa, tukiomba na wao machozi yatachuruzika, watachuruzika. Nani wa kuomba? Ni wewe. Mungu amekupa nafasi, hayuko mwingine, ni wewe, ni wewe. Acha kukata tamaa. Yaani kwenye angalia ndani yako, ukiona naangalia pembeni ndio huyo huyo aliwahi kuziraka huyo. Haleluya, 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 haleluya. Shukuru Mungu aliyeniumba mwanamke. Usijute kuwa mwanamke. Mungu amekupa nafasi ya upendeleo. Wewe ni mama. Anasema wanawake wahubirio habari za mema ni jeshi kubwa. Sasa jeshi gani linatetereka namna hiyo tena? Na sifa zote ambazo Mungu amekupa kwamba wewe ni jeshi kubwa. Sio mwanajeshi anatetereka ovyo ovyo, analialia ovyo ovyo. Maana yake kaza kiuno mkanda, jipange mama, kaa kwenye nafasi yako, sema mimi ni mama, hata uchumi uyumbe, mwambie utayumba, utanyanyuka. Mimi wala si niko kwenye mwamba imara usiotikisika ambao ni Yesu. Niko hapa hapa, nenda urudi utanikuta. Unalegea legea, nalegea legea, mimi wapenda mniombe. We, kila mtu anayo ya kwake, tena wala waombi. Mimi jamani, mimi mwenzenu, mimi sijui kalikwenda, yaani mimi jamani, yaani moyo, yaani magumu, yaani moyo, yaani bora nisingezaliwa, alafu singezaliwa. Tunataka wanawake ngangari kwa Yesu, wanawake wanaokaa kwenye nafasi, wanawake ambao wakisimama mbingu zinajua Yohana yuko mama. Wanawake wakisimama kwenye familia zao, familia zijue yuko mama. Haleluya. Hata jamii inayokuzunguka ijue huyu ni mama shupavu. Waitegemea wasikie kwa hayo uliyokutana nayo kwamba unaanza kusema sema sijui umevunjika moyo, Tumaini katika Yesu wao. Unajifananisha na wamama duniani huko. Unajua tofauti yetu na wale wa duniani, wale hawana Mungu, sisi tuna Mungu. Hata wakikata tamaa, wakivunjika moyo, wanawaza kufa, wanawaza kuachika, hawa wa duniani, sisi ni wamama wa Yesu. Kwani unajilinganisha nao? Unasema wenzangu, wenzako na nani? Haleluya. Lakini maneno ambayo tumepewa ni ujumbe ambao tumeusoma kwenye kile kitabu cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maneno ya Mungu mwenyewe anayasema kwa kinywa cha Yeremia nabii. Anasema, maana najua mawazo ninayo wawazia ninyi. Sasa mimi pale pa ninyi nasemaga mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri hata wewe useme Mungu ananiwazia mimi. Anasema maana najua mawazo ninayo wawazia ninyi. Mawazo anayoniwazia mimi, anasema ni mawazo ya amani. Anasema wala si ya mabaya. Anasema kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Amen. Amen. Kumbe leo liko jambo jipya ambalo mbingu zinaliachilia kwa mwanamke, kwamba Mungu mawazo anayokuwazia wewe, nimesema sio ninyi, wewe. Ukisema wingi, neno la Mungu linapopita utaona kama tu sio la kwako, ni la huyu, ni la huyu. Lakini ukisema mimi, maana yake neno la Mungu linapopita kwako utaona Mungu anasema na wewe, utaona hili ni la kwangu mimi, utaona Mungu anazungumza na mimi. Na mimi nataka kwenye asubuhi ya leo Mungu aseme na wewe, asiseme na watu, aseme na wewe. Akisema na wewe utajua mahali hapa Mungu ananihudumia mimi, na hautarudi kama ulivyokuja, utarudi kuna kitu kipya kimetokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayeliachilia neno hili ni Mungu anayejua maisha yetu, na ndio maana Mungu anatuma ujumbe huu kwa kinywa cha Yeremia juu ya wana wa Israeli ambao tumesoma hata kwenye liturujia yetu inaonyesha walikuwa wametekwa, wamepelekwa uhamishoni kule Babeli. Wakiwa huko, hali ya kukata tamaa, hali ya ukiwa, hali ya kufadhaika. Wakati mwingine kwa kuwa walikuwa wako uhamishoni, hawana uhuru kama waliokuwa nao Yerusalemu. Lakini katika mazingira hayo hayo Mungu analituma neno kwa kinywa cha Yeremia. Sikiliza mtu wa Mungu, mama uliyeko mahali hapa, liko jambo Mungu anataka kusema na wewe bila kujali mazingira ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayesema na wewe ni Mungu, anayejua maisha yako ni Mungu. Sisi ni wanadamu, tunaweza tukakutazama kwa nje, tunaweza tukatazama muonekano wako, lakini yaliyoko ndani yako sisi hatuwezi kuyajua. Oh, Mungu anajua moyo wako, Mungu anayajua maisha yako. Haijalishi unapita kwenye nyakati gani, uko kwenye mazingira gani, hapo hapo neno la Mungu linaachiliwa kwako. Anasema anajua mawazo anayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, pamoja na mazingira uliyo nayo mwanamke. Mawazo ya Mungu ni amani kwako. Haijalishi unapita kwenye nyakati gani, lakini Mungu mawazo anayowaza kwako ni mawazo ya amani. Bahati mbaya hujajua, ndio maana unafadhaika. Bahati mbaya hujajua, ndio maana umejaa huzuni, ndio maana umekata tamaa. Nawezekana umekosa tumaini, hujafahamu. Lisikie neno la Mungu kwako asubuhi ya leo. Anasema mawazo anayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani, mawazo yaliyobeba ushindi, mawazo mema, mawazo ya baraka. Anasema kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uhalisia duniani hakuna tumaini. Ukipita duniani huko watu wamevunjika moyo. Ukipita duniani huko hakuna faraja, watu wamekata tamaa. Yako mambo ni magumu. Ukisikia huyu na huyu, kila mtu anachosema kinaashiria namna alivyokata tamaa. Wengine wamevunjika moyo katikati ya mambo mengi wanayokutana nayo. Wakati wengine wanasema hatuna nguvu.
Yako. Nini anatupa tumaini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengi wanatembea wameinama, wewe unatembea unainuka. Wanasema na haya yamempata na haya, lakini bado tunaona nayo amani. Iko tumaini kwa Yesu kwenye maisha yako. Yeye ni mwaminifu, ahadi zake ni amina na kweli. Yeye akisema anasema, na ndio maana amesema mwenyewe kwamba mawazo nayokuwazia wewe ni mawazo ya amani. Hata kama kuna watu wanawaza mabaya, wanawaza ufe, wanawaza usifanikiwe, wanasema ushindwe, wasione kuendelea kwako, lakini yeye amesema, yeye akisema hakuna wa kupinga, yeye akisema hakuna wa kuzuia. Nasema yeye akisema hakuna wa kusema hapana. Akisema ndio kwenye maisha yako inakuwa ndio, hayuko wa kuzuia, hayupo wa kupinga. Mtazame huyo, ukimtazama huyo liko tumaini. Haleluya, haleluya. Ninampenda Yesu aliye hai. Ndiyo ya Yesu ni ndiyo yake. Hata wanadamu wangeweka vizuizi, waweke na mawe kwamba utapita, akisema utapita, utapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanadamu wangesema wakuwazie mabaya, hata ungepita wangekung'ong'a, hata ungepita wakuseme vibaya, lakini yeye akisema na kuwazia mema, na mtazama naye niwazie mema. Siwajibiki na wanadamu wala sihangaiki na watu ambao hawana msaada kwangu. Yuko peke yake aliye hai, anayewaza mema kwa ajili yangu. Hata wanaowaza mabaya waone wema wa Mungu, watakuwa present wenyewe watakapoona Mungu anafanya. Sikiliza, acha kugombana nao, acha kujibizana nao wanaowaza mabaya kwa ajili yako. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako, zinawaza mema kwa ajili yako. Wacha watashuhudia wema wa Mungu kwako. Wao wenyewe watasema tumemwona Mungu wako. Wao wenyewe watasema hivi ndio Mungu ambaye hakukuacha nyakati zile ambazo tuliziona kwamba ni ngumu kwako. Wenyewe watakuja kusema tumemuona. Usimwache Yesu wako. Nini? Wakati unajitumainisha kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakata tamaa kwa ajili ya watoto walipita tu tumboni kwako. Usikate tamaa, waombee, mwambie Mungu shughulika nao, endelea naye kwako. Utakufa mapema, tutawapiga injili wanaokoka, umeenda jehanamu. Haitakusaidia na umeshinda kanisani. Nakata tamaa kwa ajili ya maisha ya uchumi, uchumi tu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasema liko tumaini. Mwambie liko tumaini. Nakwambia duniani hakuna tumaini. Watu wamevunjika moyo, watu wamekata tamaa. Kutana na mama huko mitaani wamekata tamaa, mambo hayaendi, kila mtu ana la kwake, kila mtu analia hili, mwingine ameshika kichwa, mwingine ameshika tamaa, wanaulizana, kila mtu hana la kumtia moyo. Mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu, hakuna tumaini, watu wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo. Duniani hakuna tumaini, duniani hakuna tumaini, hakuna tumaini, hakuna. Lakini kwa Yesu tuliye naye, kwa Yesu tuliye naye, wanapovunjika moyo tunasema tumemwona Yesu. Wanasema mambo hayaenda, sema hii mimi mambo yanaenda. Hata kama watoto wako unaona kama hawaelewi, hata kama watoto wako ni kama vile hawaeleweki, wanasema hey, watoto wa fulani wanasema hawa mimi ni watumishi wa Mungu. Wanasema watoto wa fulani malaya, wanavuta bangi. Sema watoto wangu ni watumishi wa Bwana, wanamtumikia Mungu. Wanashangaa. Unajua mambo ya imani unatakiwa uwe chizi, kama vile hazimo lakini zimo. Kwa nini kwenye ulimwengu wa roho unaona Mungu amekupa watumishi wa Mungu? Wengine wanapoona kwamba watoto wake hawaeleweki, unasema kwa kweli wanaeleweka. Bwana asifiwe. Yuko jirani yangu nafanya naye biashara pale. Mume wake amefariki ni miaka 2 imepita. Yule mume wake alikuwa mlevi hujapata kuona. Yaani ni yule anayeelewa alafu wanabeba kwenye toroli usiku wanamleta nyumbani. Kesho akiamka tena akaenda kwa shughuli zake harudi nyumbani, atarudishwa na toroli tena. Watamkuta vijana kwenye mitaro wanamuokota wanaweka kwenye toroli wanamrudisha nyumbani. Sasa ajabu kabisa, yule mama anampenda Mungu sana. Alafu yuko kwenye kitulano anavaga na nguo ya zambarau kama wewe. Yule mama asubuhi anamwambia wenzake, pole mama Wako jana sema, alafu hakuwa yeye. Yeye ni mtumishi wa Mungu. Mbona yeye alikuwepo tu nyumbani? Ulimuona mwingine? Sasa we kabisa tumemuona. Yaani kabisa anasema alafu hakuwa yeye. Mume wangu mimi alikuwa kwenye toroli. Ah, we anabebwaje kwenye toroli mtumishi wa Mungu? Alafu yeye anaendelea na Mungu wake. Kesho yuko kanisani, ainuliwe Bwana wa mabwana. Walifikiri kwa yale yatamsikitisha, yatamnyong'onyesha, yatamvunja moyo, yatamkata tamaa. Wanashangaa tu na iwe iwe shangwe. Yuko kanisani, wanashangaa anamtumikia Mungu. Nasema mpaka leo anamtumikia Mungu mpaka sasa. Anasema mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini bado sikia sasa, we alikuwa mtumishi wa Mungu yule. Nini? Hajaruhusu moyo wake. Anawaza mawazo mema kwa ajili yako. Nasema liko tumaini. Nilipenda huyu mwanamke, moyo wake alimtumaini Bwana siku zote, na anamtumaini Bwana. Hakuangalia mazingira anayokutana nayo, hakuangalia mume wake anafananaje, lakini kanisani yupo kanisani, asubuhi yupo kanisani, siku ya Ijumaa yupo kwenye kitulano, siku ya Jumatano yupo kanisani, Jumapili yupo kwenye madhabahu. Anasema nambariki Bwana Yesu, ananitunza mimi pamoja na familia yangu. Watu waliotegemea wangemuona anakuwa na pressure, anakuwa na bidii, anakutana na mambo magumu, labda atasema maneno magumu, wanashangaa. Mwanamke huyu, natamani na wewe waseme, mwanamke huyu, mama huyu. Wakati uchumi wako wanaona umeyumba, lakini wanashangaa umesimama, unasema namshukuru Bwana, yeye ni mwaminifu, ananitunza. Haya yanapita tu, ni ya muda, lakini mbele naona niko tumaini kubwa. Mungu anakwenda kufanya mambo. Yesu asifiwe. Mbona umeinama? Mbona unafikiri vibaya? Ni kama vile unaona umeachwa. Kuna wakati unaweza kukutana na mambo fulani kwenye maisha, ni kama vile uko mwenyewe, ni kama vile hata ukiomba maombi hawezi kufika. Sikiliza, yuko Yesu aliye hai. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako mwanamke. Leo analiachilia neno hili kwenye moyo wako, anasema liko tumaini. Nawezekana umekata tamaa, na mtu akikata tamaa utamuona tu hata huku nje anajikaza tu, anajikaza mikoto kuikasi toro leo mkati mma ukaja mumu. Sikiliza, liko tumaini jipya. Funguka, Yesu yupo kwa ajili yako, mbingu ziko kwa ajili yako. Acha kuvunjika moyo, amekuona, ameona na maisha yako, ameona na familia yako, ameona na watoto wako. Umekata tamaa kwa ajili ya nini? Inawezekana kwa ajili ya uchumi. Liko tumaini. Mambo yaendi, liko tumaini. Watoto wanasumbua, liko tumaini. Anasema liko tumaini. Mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katikati ya maisha yako. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo. Ungivunisiaga vunisiaga. Yuko Baba ambaye ni Mungu wetu, ambaye yeye ni mwaminifu, ambaye yeye ni mwema kwetu. Anasema mawazo yako ni mema kwetu. Oh, acha kujikatia tamaa, hata kufikiri kama vile wewe ni mpweke, hata kuishi kama vile wewe ni yatima asiye na tumaini, asiye na baba. Yuko Baba yetu aliye hai. Asubuhi ya leo anatutumainisha katika neno hili kwamba liko tumaini, anatupa tumaini. Oh, usikate tamaa, oh, usivunjike moyo, acha kufikiri fikiri kama vile Mungu amekuacha hayupo. Mungu yupo, Mungu yupo. Jamani, Mungu yupo. Hata tu leo Mungu yupo. Kwamba umeamka, Mungu yupo. Kwamba ni mzima, Mungu yupo. Kwamba unaishi, Mungu yupo. Fikiri kama ungejua mawazo ya adui, hata leo hakutamani uamke asubuhi. Hujajua tu ni vile amefichwa. Kama ungefahamu kwenye ulimwengu wa roho vita iliyokuweko, kwamba wewe unapumua, shetani ameingiliwa sana. Ni hasara upande wa pili mno. Shetani alifikiri hata ulivyolala usingenyanyuka. Yeye alifikiri tu kwamba hata hiyo afya ulio nayo usingekuwa nayo. Yaani furaha ya shetani upelepele kisa unafahamu kuti maisha ya mbele mbele, uange na maisha yale ya mbele mbele. Wewe ni mtu wa kusikitika sikitika. Bwana asifiwe. Amina. Mafrani mmeamkaje? Bora jana kuliko leo. Wewe mafrani ndio kana kanisani tena. Yaani wewe tu ni mtu wa kushika tamaa. Ndio Msaada wao ni wa kikomo, ni wa muda tu. Sikiliza, yuko Yesu aliye hai anayetupa tumaini ndani ya mioyo yetu. Neno Mungu liko wazi. Mimi wakati mwingine namwambiaga Mungu, nimekutana haya, lakini umesema unaniwazia mema. Namwambiaga Mungu, yako wapi mema yako niyaone? Okay, yako wapi? Namwambiaga Mungu, mawazo yako ni amani, ni amani. Nimekutana na kunifadhaisha, achilia mawazo yako. Mawazo ya Mungu ni mawazo mema. Mbingu haziwezi kunyamaza. Inawezekana umefadhaika, umekata tamaa. Tumwambie Mungu aturehemu. Yako hayo umekutana nayo, ni vile ukukaa kwenye nafasi. Omba toba mbele za Bwana. Mungu akurehemu mtu wa Mungu, lakini jivike nguvu. Anasema liko tumaini, liko tumaini. Anatupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Wakati duniani hakuna tumaini, kwake liko tumaini, kwake liko tumaini. Sikia nguvu ndani yako ya kuendelea. Sikia nguvu ndani yako ya kusonga mbele. Sikia nguvu ndani yako, sikia nguvu ndani yako. Natamani usikie nguvu ndani yako ya kuendelea na Yesu. Funika macho yako. Mwambie Mungu akusamehe, akurehemu kabisa. Mwambie Mungu nitie nguvu kabisa. Mwambie Mungu nipe tumaini jipya ndani yangu. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu achilia mawazo yako ndani yangu. Mawazo unaowaza juu yangu ni mawazo ya amani. Mwambie Mungu nisamehe. Nilifikiri niko peke yangu. Nilifikiri nimeachwa. Nilifikiri mimi ni yatima. Nilifikiri niko mpweke mwenyewe, kumbe uko Baba. Mwambie Mungu ayafanye na hayo. Unaona ni magumu, ayafanye na hayo. Na mimi nakwenda kukuombea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asubuhi umetupa nafasi watoto wako tulisikie neno lako la uzima katikati ya maisha yetu. Baba uliye hai, wewe ni Mungu tupendaye. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Umesema mawazo yako si ya mabaya kwetu, ni mawazo ya amani. Umeona maisha yetu. Yuko mtu umeona amejaa fadhaa. Yuko mtu yumkini umeona amekata tamaa. Yuko mtu yumkini umeona hawezi kuendelea tena. Yuko mtu umeona wakati mwingine amevunjika moyo, amekosa tumaini. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni baba yetu na sisi tu watoto wako. Ninaomba achilia rehema zako katikati ya maisha yetu, tusamehe na kututakasa.